E bwana, jana Yanga ameshinda, lakini ushindi wenu unaonekana ni wa papatu papatu kwa namna ambavyo mlishinda. Wewe unasemaje kwa watu ambao wanasema mmeshinda kwa papatu papatu?
Kwanza mtu anayesema tumeshinda kwa papatu huyo hajui mpira, kwa sababu kiangalia tayari kwamba sisi tumepata goli, wale walipata goli wakasema ni offside. Sasa wewe kama unabisha kwamba ilikuwa sio offside, nenda kaweke goli lako. Lakini sasa yote kwa yote, sisi Yanga tumejipanga. Tumejipanga kwa ajili ya kufuzu kwenye haya mashindano. Shida yetu sisi wana Yanga ambacho kwamba tumezamilia ni kutoka kwenye hatua ya makundi kwenye robo finali kwenda nusu finali na ikiwezekana kwenda mpaka finali, kwa sababu target zetu wa Tanzania ambazo kwamba sisi hatujazifikia ni kwenda hata nusu. At least tufike hata nusu tupate cha kujivunia, kwa sababu Simba na Yanga hakuna timu ambayo ilishawahi kugusa nusu zaidi ya kwenye shirikisho. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kwamba sisi Yanga tumejipanga kwa ajili ya kupambana nje na ndani kwa ajili ya kuibuka na ushindi wa magoli wa point 3 na magoli yatakayotokea yoyote.
Watu wengi walisema kwamba Yanga hawezi kuwafunga FAR Rabat na mmeshinda hiyo mechi. Unawaambia nini wale ambao walikuwa wanawabeza Yanga?
Ujue watu wameweka mazoea, watu wanaweka mazoea kwa sababu gani? Kwamba ni wanaona kabisa kama vile FAR Rabat ni mzuri kuliko Yanga. Tulishawaambia kwamba Waarabu wa zamani na Waarabu wa sasa hivi ni vitu vili tofauti. Sasa hivi mpira umekuwa sio kwa Waarabu tu peke yao, hata sisi wenyewe Afrika sisi tunaweza kupambana nao na kuchukua point 3 jinsi inavyotakiwa, kwa sababu FAR Rabat waliongea sana, wakasemaje sijui Mwarabu sijui nini, kundi la kifo sijui kundi la nini, lakini mimi nawaambia kwamba kitu kimoja na kwamba kwa TV3 mimi nawaahidi kwamba hili kundi la Yanga ni kundi jepesi sana kwetu sisi wana Yanga. Sisi pale lazima tuende nusu finali, lazima tuende robo finali na tuende nusu finali.
Leo Simba wanacheza na umekuja uwanjani, na wewe unawaombea Simba washinde ama unaombea nini kitokee leo?
Kwa sababu mimi na Simba tuje kuombeana mazuri hata siku moja, kwa sababu hata mtu anaweza akakwambia mazuri lakini isiwe kinafiki. Kwa hiyo anaweza kawa anaomba mazuri lakini anaombea kinafiki. Lakini mimi nasema kwamba yote kwa yote ajipange, kwa sababu najua atacheza mpira kwa sababu Yanga kashinda. Yaani Simba atacheza game kwa sababu Yanga kashinda, ndio maana atacheza mpira. Ila lakini sana akisema aige mchezo wa Yanga kwamba Yanga kashinda aige, ataadhirika hapa kwa Mkapa.
Kwa ukiangalia kikosi cha Simba jinsi kilivyo na Petro Atletico jinsi walivyo, unaionaje mechi ya leo?
Petro sijajua jinsi wanavyocheza, ila Simba nimewaona kwa hizi mechi za karibuni za mtoano hapa kwa Mkapa je kutoka na matokeo zaidi ya sare. Kwa hiyo nasema kwamba akitumia ule udhaifu ambao anautumiaga mwanzo na akisema ufanye kwa Petro, japokuwa mimi sijawaona hapa karibuni. Kwa hiyo nasema kwamba leo nitakuwa mara ya kwanza kuwaona kwamba je, Petro atafuzu au Simba atafuzu.
Kwa namna ambavyo mashindano mwaka huu yameonekana, umeona kundi la Simba jana mechi kadhaa zimechezwa, kundi la Yanga mechi kadhaa zimechezwa. Ukiangalia nyie kati ya Yanga na Simba wapi wao kwenye kundi lepesi zaidi?
Simba yupo kwenye kundi jepesi, ila japokuwa kwamba inabidi ajipange. Yaani ni kundi jepesi lakini bado wachezaji wake ni wazito. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga amekuwa kwenye kundi gumu kwa sababu wanasema amekutana na Waarabu, lakini kama nilivyoongea mwanzo, Waarabu wa zamani na Waarabu wa sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikaa ni kundi jepesi ambao kwamba la Yanga wanaosema gumu, naweza likawa jepesi afu la Simba likawa.